Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala leo katika kipindi chetu tutaka nikupe somo muhimu sana, njia bora ya kusomea maji. Njia bora ya kusomea maji. Maji yanaposomewa yanakuwa na kitu tofauti sana, yaani yanaweza kuondosha mambo mengi sana, bali inawezekana umetumia madawa mbalimbali yamekuletea gharama kubwa, yamekuletea madhara, lakini hujajua kwamba ilikuwa tiba yake ni ndogo, kwa maana kwamba haichukui muda mrefu. Kusomea maji ni katika tiba kubwa sana ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ameweza kutufunza, lakini vile vile tumeweza kuona katika akwali za ulama rahmatullah alaihim katika jambo la kusomea maji. Maji yana hisia, maji bora kabisa duniani maji ya Zamzam. Ukipata maji ya Zamzam peke yake kabla hajasomewa yana hisia, yana ubora mkubwa sana, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma'u Zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzam mtu atapata kile ambacho ameweza kunuia. Kwa maana ukinuia Mwenyezi Mungu akuondoshee maradhi, basi unawezekana ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuondoshea maradhi aliyokuwa nayo. Bali Ibn Qayyim rahmatullah anasema, mimi nilipata maradhi wakati niko Makka, hakuna kitu ambacho nilikuwa ninachokitumia kama maji ya Zamzam, bali nilikunywa mpaka maradhi yakaondoka, nikanenepa mpaka mwili ukafanya makunjo. Asema rahmatullahi alayhi kuhusu maji ya Zamzam. Je, maji ya Zamzam unapokuwa umeyachukua afu ukayasomea, na hili jambo takriban halina shida kabisa, bali kuna njia ya pili pia tutakuja kuitaja biidhnillahi taala, lakini kusomea maji ya Zamzam. Lakini maji mengine ambayo yanakuja katika hisia, katika ubora, maji ya mvua ile ambayo inakuja ya msimu ile, wanasema ile ni maji ya baraka, mpaka imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikinyesha ikiwa ndio msimu inaanza, basi ilikuwa kama amevaa kilemba ilikuwa anakiondosha ili apate kutota, na ilikuwa hukunja mikono yake kwamba ile nguo ni mikono yake ipate kuroa ile mvua, na ilikuwa sio mvua ya kuikimbia, maana yake ikiwa ni mvua ya msimu. Hata tumezoea wakati mwingine ilikuwa kipindi cha utoto tunatoka tunaoga mvua, tunaona kama jambo la kawaida, kumbe jambo ambalo ile mvua ya mwanzo ni mvua ya baraka na kheri nyingi sana. Na ndio maana kwamba ilikuwa mtu kama amevaa kofia basi anatembea aivue, na wala sio kutafuta mwamvuli tena, bali iwe nyingi sana. Lakini katika hatua za mwanzo vile inakuja, si vibaya ikakuingia ndani ya mwili, kisha baadaye ndio ukatafuta sehemu ya kujificha au kutafuta mwamvuli. Sikusudi maana yake utote mpaka uroe kabisa, lakini kwamba ikija inakuja ni hafifu na ni mara ya mwanzo, iache ikupige kwenye mwili. Ile maji yale pia yanakuwa na baraka kubwa sana, na hii ni katika tafiti ya wale waliozungumzia kuhusu kuangalia tafiti kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu maji. Lakini maji pia ambayo yenye baraka mengine, maji ya umande, maji ya usiku ambayo mara nyingi yanapatikana katika baadhi ya majani na miti. Lakini kwa ujumla mimi hapa nimeshika maji, sio maji ya Zamzam na wala sio maji ya umande, ni maji ya kawaida haya. Haya maji tunapokuwa tumeyasomea yanakuwa na hisia ya kipekee sana. Na wallahi kuna mtu amepikwa na mwiba, basi sawasawa ni jambo limefanywa na mtu au inawezekana ni nini, lakini utashangaa maji haya yakapeleka tonge kadhaa, mwiba umekataa kuondoka, maji yamesomewa yameondosha ule mwiba kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi jaribu, utaona maajabu sana. Njia nzuri ya kuweza kuyasomea ya maji, kwanza uwe kwenye chombo cha wazi kama hivi. Usiyasomee maji yakiwa kwenye chupa, mdomo, sehemu ambayo ni nyembamba sana. Yasomee maji yakiwa kwenye chombo cha wazi kama hivi, au hata ukipata bakuli ni bora zaidi, lakini kama utapata glasi kama hivi pia sio mbaya. Yasomee kwenye chombo cha wazi. Na ni vizuri vile vile katika kuyasomea kwenye chombo cha wazi utie hichi kidole. Kidole hichi kina athari kubwa sana. Kidole tunasema kidole cha shahada. Kidole bali pia haipendezi kukinyoosha hivi.
Maeneo mengi kwenye nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona kwa kikinyoosha juu, Allahumma fashhad, Allahumma shahad, Mwenyezi Mungu shuhudia juu, sio hivi. Hichi kidole hakinyooshwi hivi, watu hivi hivi, hapana. Kidole kunyoosha hivi ndio mpaka baadhi ya wazee wasema usipende kunyoshewa vidole na watu. Na katika adabu hichi hakinyooshwi hivi, hichi chanyoshwa huku juu. Na kidole hichi kikinyoshwa wakati hata kama mgonjwa au atakumjua mtu kwamba hizi alama sio za hospitali, ukikinyoosha hichi, ukisoma baadhi ya adhkari mbalimbali, inawezekana utaona athari kwa yule ambaye unamsomea ukimnyoshea na huku unakitikisa. Na hii imekuja sasa katika baadhi ya athari kwa wale ambao wamechukua hadithi ambao unaiona kwamba mtu anapokuwa anasali akikaa kwenye tashahud basi akinyooshe na huku anakitikisa, kina athari kubwa sana, mpaka imekuja kwamba lahi ashaddu ala shaitani min alhadid, kina uzito mkubwa kuliko shetani kumpiga chuma. Kwa leo njia nzuri, kushachukua maji kwenye chombo cha wazi, alafu ukaweza kukiingiza hichi kidole, na yalie maji yajae kama hivi nilivyokuwa mimi nimejaza. Na lengo kubwa ya kuyajaza hivi manake ili unapokuwa umeweka kinywa chako hapa na unasoma haya maji yaweze kucheza na zile herufi. Unaposema bismillahir rahmanir rahim, basi yale maji yawe yanacheza na zile herufi, asema wenyewe hurufu tafashi, zile herufi za kuweza kutoka nje, yawe yanachezesha haya maji. Na kuma mathalan unasoma al-Fatiha, unasoma qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ukakariri al-Fatiha ukasoma kama ni 3 7 qul al-falaqi. Na ndugu yangu, vijicho vimekuwa vingi tena kwa watu wa karibu, wakati mwingine siri zimekuwa nyingi, yamekuwa sasa hivi maradhi yamekuwa mpaka yamekuwa watu wote wamekuwa ni wagonjwa. Ukiweza kuangalia wakati mwingine kiutafiti wa ndani hasa watu wanasumbuliwa wakati mwingine na vitu ambavyo sio vya hospitali. Kwa hiyo unaweza ukajitibu wewe mwenyewe kwa wepesi kwa kuweza kuyasomea maji biidhnillahi taala. Nitakuja kukutajia kwenye kipindi kitakachofuata baadhi ya zile aya ambazo unaweza kuzitumia na haya maji yakawa na athari kubwa sana katika kuweza kuondosha baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ndani ya mwili wako. Kwa leo unapokuwa umetia kidole chako hivi, na kama itakuwa unapata nafasi kukichezesha, kukitikisa tikisa, na huku unasoma zile aya mpaka ukishamaliza, basi unaweza ukanywa. Ni vizuri maji kama haya usiyachanganye, sababu hisia zangu mimi naona kama ukiwa unapokuwa umeyachanganya umeyapunguza nguvu, umeyapunguza nguvu, ina athari kubwa sana. Mimi wakati mwingine nikisomea maji alafu mtu akichelewa, labda nataka nimpe mtu alafu nimehisi kwamba amechelewa, basi maji huwa nayatamani, nayaona kwamba ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana. Ushangae tu ukaja ukakuta mimi nimeshayanywa. Yaani nikisema na kusomea, afa basi mimi nitakuja utambue kwamba haya maji itakuwa umeyakosa. Yaani nikihisi kiu tunaona hakuna maji bora kama maji ambayo yamesomewa Qur'an. Kwa hiyo inawezekana ni sababu ya Allah kukuondoshea kero uliokuwa nayo. Lakini maji yawe kwenye chombo cha wazi, na kisema ya wazi maana na pia katika usomaji wake uwe umeweka karibu na kinywa chako na ukumetia kidole, na si vibaya kama itakuwa ukifika kila mwisho wa sura ukawa unapuliza taratibu kila mwisho wa sura. Ukimaliza kama ni sura ambayo unaikariri, unapuliza taratibu, alafu baadaye maji haya unaweza kutumia katika njia ya kunywa. Biidhnillahi taala, tutaraji itakuwa ni madhinatu shifa, ni sababu ya Allah kukupa shifa, na ni jambo takriban limejaribiwa, limeonekana athari kubwa sana. Ndugu yangu, wakati mwingine kuna baadhi ya watu wanaweza kuyakataa ya mambo kaona vile, lakini bado hawajakutwa. Haya mambo si twafanya hivi wakati mwingine kuwafahamisha watu, si kwamba eti twaishi wapi, tuna mambo yalitukuta na tunajua tumesumbuka kiasi gani mpaka Mwenyezi Mungu kutupa khibra hii. Tumepata khibra baada ya matatizo.
Na ikawa tafiti mbalimbali kuzifuatilia mpaka Mwenyezi Mungu kutupa khibra ya utaalamu wa baadhi ya vitu mbalimbali. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe neema zake kwetu na atuondoshee matatizo mbalimbali. Ndugu yangu mtazamaji, dumta ala khair wa barakallahu fikum. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.